Mabinti zenu kwenda kufanya ukahaba, hali ya kuwa wameamua kuwa ni watu wema waungwana. Uislamu ulikuja kuwafundisha Waislamu wa leo. Tusikae hapo sana na nisiwachoshe sana. Tunamkomboaje mwanamke? Tunamsaidiaje mwanamke? Ukisoma katika Islamic history, mfadhili wa kwanza wa Uislamu ni mwanamke. Mfadhili wa kwanza. Kama unajiona wewe ni mfadhili wa mambo ya dini, basi mfadhili wa kwanza ni mwanamke, wa kwanza kufadhili dini, na ndiyo mfadhili wa Mtume Muhammad, Ummul Mu'minina Khadija bintu Khuwailid. Huyu ndio mfadhili wa kwanza. Shahidi wa kwanza kufa kwa ajili ya Uislamu ni mwanamke, Mama Sumaya Ummu Ammar ibn Yasir, ndio shahidi wa kwanza. Kama watu wanakufa katika vita kwa ajili ya Uislamu, shahidi wa kwanza ni mwanamke, Mama Sumaya, mama yake Ammar ibn Yasir. Mwanamke tunamuandaa. Ukimsoma Ummul Mu'minina Aisha, baada ya ikulu ya Waislamu, ofisi ya Amiri al-Mu'minin inahamishwa Madina kupelekwa Taifa. Mama Aisha anabaki katika msikiti wa Madina kusomesha, na jumla ya masahaba na matabi waliotakharaji katika university ya Mama Aisha ni 1600 wamesoma kwa Mama Aisha. Wake zetu sisi, dada zetu sisi, binti zetu sisi, wanafanya kazi gani? Wanajua dini? Na kama hawajui dini, nani alaumiwe? Wataalamu wa adabu wana methali huwa wanasema, idha nahifa alkalbu fal'aru lilmurabi, mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Muangalie msomi wa leo Sayyid Qutb mwenye tafsiri ya Fi Dhilali Qur'an. Mmoja katika watoto wake ni doktora, sio doktora wa kutibia watu hospitali, wa elimu, Duraya bintu Sayyid Qutb. Anaitwa Duraya bintu Sayyid. Huyu ni doktora katika masomo ya sheria ya dini, na ana vitabu kadhaa kaandika, ikiwepo Al-Fiqh bil Adilla. Kitabu chake kinaitwa An-Nuru Shafi fil Fiqh ala Madhhab al-Imam Shafi'i, kina juzuu mbili, kimeshiba, kila neno dalili, kila neno dalili. Angalia wale wanaoona kwamba fiqh ya Kishafi ni fiqh ambayo imekuja haina dalili, watafute An-Nuru Shafi fil Fiqh ala Madhhab al-Imam Shafi'i cha doktora mwanamke Duraya bintu Sayyid Qutb. We mkeo mpiga panga ngoma ya Kizaramo, acha huko. Hebu tumchukue kidogo sahabia Ummu Sulaim, al-Ummu ar-Rumaisa, al-Ummu al-Ghumayda, Ummu Abdillah, Ummu Anas ibn Malik. Chukua kidogo historia ya mwanamke huyu. Imani ya kweli ilijenga familia yake. Alimpenda Mtume Muhammad, alimjali Mtume Muhammad, aliona thamani ya Mtume Muhammad. Alimlakinia shahada mwanawe Anas ibn Malik wa huwa ibn 6 sinin. Anas ana miaka 6. Anamchukua mama yake, anamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anas anatamka shahada, kisha anamwambia Anas, kila kunapokucha unatakiwa useme Muhammadur Rasulullah habibi, Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ndiyo kipenzi changu. Huu ndio ulikuwa wimbo wa Anas ibn Malik. Ana miaka 6. Kila kukicha Muhammadur Rasulullah habibi. Wewe watoto wako kukicha wanaimba nini? Bongo Forever. Wanashika mbeleni, suruali nusu mlingoti, vijana wanaita sharobaro.
Ni kwa sababu Kiarabu hakieleweki. Maana ya sharobaro ni sharrul baliya. Mwangalie Anas ibn Malik, angalia hijratul Mustafa Muhammad, anahamia Madina. Anas anatoroka nyumbani kwake, lakini pale nyuma alipofika Anas miaka 8.5, ndiyo siku alimshtukia baba yake. Hakuwa Muislamu, mama ni Muislamu, Anas Muislamu, lakini baba si Muislamu. Anamshtukia Anas, anasema Muhammadur Rasulullah habibi, anatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mzee Malik baba yake Anas anasimama, anamwita Ummu Sulaim, anamwambia unaniharibia mwanangu, unaniharibia mwanangu. Maneno gani haya unampa ayaseme? Baba amehamaki, kwa nini Anas anatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Anapata hasira, anakwenda Sham. Hakufika Sham, anakutana na mpinzani wake, anauawa. Anas anakosa baba akiwa na miaka 8.5. Msikilize mama huyu na msimamo wa dini wa kumpenda kwa kweli Mtume Muhammad, ambaye mimi na wewe usiku huu tumemkusanyikia. Baada ya Mtume kuingia Madina, sitaki kukieleza kisa cha Anas chote, naeleza nukta fulani. Mama huyu alimchukua mwanawe Anas ibn Malik. Mtume amefika Madina, Anas ametimia miaka 10. Baba akashazika, anakwenda na mwanawe Anas. Anafika kwa Mtume, mama anamwagika machozi, anamwambia Mtume Muhammad, naamini hakuna mwanamume wala mwanamke wa mji huu aliyekupenda wewe isipokuwa kila mmoja akakuletea zawadi. Ummu Sulaim, Mtume anakupenda. Anajizungumza yeye Ummu Sulaim, ya Rasulullah, nakupenda lakini sina cha kukupa zawadi. Zawadi yangu nakupa mwanangu Anas akutumikie kuanzia leo, sio mwanangu wa kwako. Anamwacha Anas ibn Malik katika mikono ya Mtume Muhammad akiwa na umri wa miaka 10. Mtume anamchukua Anas ibn Malik, anamkamata, anatema mate katika mikono yake, anazichezea nywele za Anas ibn Malik na kumuombea dua. Anas amefanikiwa kwa sababu ya mapenzi yake na mapenzi ya mama yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika watu waliofanikiwa ni Anas ibn Malik kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad. Anas amefariki akiwa na umri wa miaka 107. Anas anasema, ukimsoma katika Bidaya wa Nihaya, anasema walaqad dafintu waladi siwa walada waladi 120 walada, wanangu mwenyewe ukiondoa wajukuu zangu niliozika mwenyewe, sio walionizika, watoto 120 kwa sababu ya dua ya Mtume Muhammad Ukisoma katika surati Tauba, inna salataka sakanun lahum.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa lugha za vijana, dua ya Mtume ndio mpango mzima. Ukipata dua ya Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
Kaombewa na Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala
Anas ibn Malik alikuwa ni mmoja katika matajiri wakubwa kwa sababu ya dua ya Mtume Muhammad, lakini alifikishwa katika mapenzi hayo na nani? Na mama yake Abu Talha. Anamfuata mama yake Anas. Yaelezwa mwanamke huyu alikuwa mwanamke mrembo kwelikweli, ukimtazama anatazamika, ukimtathmini anatathminika.
Wa haki Mtume.
Msomi mwanamke huyu, wanakwambia alikuwa na kila sifa zinazotakiwa kuwa nazo mwanamke: mwingi wa tabasamu, mwenye kupenda haki. Mwanamke alikuwa hajui kutembea mbio huyu, akitembea kama ngamia aliyechoka, anasomeka. Kutembea haraka kina dada na kina mama kuna haribu miguu, na ndio maana wanamume kila kukicha wanabadilisha chandarua, miguu imechanika, mnatembea mbio mno. Mwanamke hatakiwi kutembea kwa spidi.
Wache huko. Abu Talha anakwenda kumchumbia mwanamke huyu, mwanamke mpenda haki, aliyempenda kweli Mtume Muhammad. Abu Talha alikuwa ni mmoja katika matajiri, anamwambia wewe una hadhi ya kuwa na mimi. Abu Talha anamuuliza, mimi na kasoro gani? Mali nazo, naonekana niko vizuri, na kasoro gani? Anamwambia wewe mshirikina, kafiri, huwezi kunioa mimi. Mama yake Anas, Ummu Sulaim, anamwambia una hadhi ya kunioa mimi. Akamuuliza, ama tastahi an ta'budu shajara, hivi wewe mwanamume mzima una haya unaliabudia kiti? Mwanamke anamwambia mwanamume, huna haya wewe, mti ndio unauabudia. Anamwambia Abu Talha mama yake Anas, saatafakkaru an amri, wacha nifikiri. Baada ya muda anamfuata, anamwambia nimetafakari mbele yako, niko tayari kusilimu. Sikiliza msimamo wa mwanamke. Anamwambia ukiwa tayari kusilimu, Uislamu wako ndio mahari yangu, sihitaji chochote. Kusilimu kwako ndiyo mahari yangu. Katika historia ya Uislamu ndiyo mwanamke wa kwanza kuwa yeye mahari yake kusilimu kwa mwanamume. Anakuja ustadhi, anapenda dini, maadili mazuri nyumbani kwako, anataka kuoa, unamwekea vijingi vingi, ng'ombe 25, mbuzi 40, samaki waliofiwa na wake zao 7. Unakupa vigezo vingi mpaka anashindwa. Tuone haya.
Naam.
Achana na hilo. Baada ya ndoa hii ya Abu Talha na Ummu Sulaim, baada ya Abu Talha kusilimu, hapa kuchukua muda, Ummu Sulaim anashika ujauzito. Aliposhikwa na ujauzito, ilipofika kipindi cha kujifungua, akazidiwa sana hali yake Ummu Sulaim, akawa anaumwa mno kiasi yasemwa katika baadhi ya riwaya alipoteza fahamu siku ya kujifungua. Alipojifungua anaambiwa, huyu mtoto umepata mwanamume. Akasema Ummu Sulaim, mtoto huyu simnyonyeshi, simshiki mpaka akamkamate kwanza Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Hanyonyi ziwa langu kinywa chake mpaka iingie mate ya Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sio maneno ya kuokota, ni hadithun sahih. Anachukuliwa yule mtoto, anapelekwa kwa Mtume. Anafika Ummu Sulaim anasema, na jina Mtume mpe wewe. Mtume anasema mtoto huyu jina lake ni jina la baba yangu, akaitwa Abdullah. Mtume akachukua tende, akatafuna, akaisaga, akaitia katika kinywa cha yule mtoto mchanga. Tayari anamwambia nenda akampe maziwa mtoto wako. Mama kafurahi kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sitaki kuwachosha. Japokuwa Sheikh Isa kataka niseme sana. Dada zangu, mama zangu, dunia ya leo inaharibikiwa, hamjakaa katika nafasi zenu na mafundisho ya Mtume, nazilu nasa manazilahum. Katika riwaya nyingine anzilu nasa, nazilu, anzilu, zote riwaya zimekuja. Kila mtu muweke katika nafasi yake. Mama zangu, kaeni kwenye nafasi yenu ya malezi. Mtume Muhammad yeye anasema amekuja akiwa ni mlezi. Swala haikubaliwi bila ya surati al-Fatiha. Baada ya bismillahi, aya inayofuata inatangaza ulezi. Alhamdulillahi au ilahi alamina au maliki alamina, rabbi rabbi, ulezi. Mungu anatangaza ulezi, rabbil alamin, kulea. Tusifuge watu, tulee watu. Tusifuge watu, tulee watu. Dada wa Kiislamu aliyesoma Qur'ani kwa Sheikh Isa ndiye huyu tunamuona asubuhi ya leo Anaosha vyombo, anabadilisha nyimbo, akitoka ya Bi Kidude sijui ya nani, mara Kahama mwanamuziki wa Tanzania, mara anabadilisha nyimbo, usikii Qur'ani wala hadithi. Na binti yake yuko pembeni. Kesho kutwa anachukua kanga anafunga kiunoni, mtoto anafanya mazoezi, kayapata.